Haya sasa ni muda wa kumaliza utata. Tuliona kitu ambacho Mbosso alikifanya siku ya Simba Day kwenye performance yake, na jana pia tumeona kitu ambacho Zuchu amekifanya kwenye performance ya Yanga Day. Sasa hawa ni wasanii wawili wakubwa sana, wote ni wazawa wa WCB Wasafi na wote walizungumziwa kwa namna yake, ama kila mmoja alikuwa anazungumzia kwa nafasi yake. Nataka pa sasa tumalize utata bana. Nani alitisha, nani alifunika mwingine? Maana baada ya kitu ambacho alikifanya Mbosso, kila mmoja alikuwa na hamu kubwa sana kutaka kujua atakachokifanya Zuchu kwenye performance yake, lakini wote wametisha, ila lazima tuchukue upande mmoja bana. Kwa mtazamo wako, unahisi nani ambaye amemfunika mwenzake? Na unaweza pia kunipa sababu zako pale chini kwenye comment section, sababu Mbosso bana, ujio wake alikuja kama movie fulani hivi la kutisha, si ndio? Na aliingia uwanjani na mazombi wake wengi wengi ambao kwa hesabu ya haraka haraka bana ilikuwa na kisio kwamba ni jamaa ambao wanafikia kama takriban watu 200 hivi. Hao ndio walikuwa ni madansa wake, alafu aliingia kama kitruck fulani hivi, kilori fulani hivi kimebeba mazombi, na mazombi bana walikuwa kama wamemsulubisha fulani hivi, alafu hata zake ama costume ambazo alikuwa amezivaa, alikuwa amevaa nguo fulani hivi kama mtu fulani hivi ambaye amepigwa, ameteswa, nguo zimejaa madamu, mwili na vitu kama hivyo, na mazombi pia walikuwa pale na vifaa tofauti, yani silaha fulani hivi za tofauti. Sasa jamani, kama alikuwa anakwepa kuja kupiga show, lakini sasa mazombi wakamkusanya na wakambeba na wakamlazimisha kuja kuperform na akaperform. Kitu kilifanyika kitu kizuri sana. Sound choice of songs, inasemekana kwamba nyimbo ambazo alizichagua kuperform zilikuwa za hatari, lakini pia namna ambavyo alitumia jukwaa lake ama stage yake pia ilikuwa ni kitu kizuri sana, na namna ambavyo pia alikuwa ana engage na audience. Naambia kwamba aliengage na audience vizuri sana, yani mashabiki walikuwa naye kuanzia mwanzo mpaka dakika ya mwisho wakati ana perform. Lakini sasa ujio wa Zuchu nao ukawa mwingine tofauti bana. Zuchu naye kaja na kitu fulani hivi, gari sio gari, kitoroli si kitoroli, kitu fulani hivi ambacho kilikuwa na muundo fulani hivi wa niseme juu kwamba alikuwa anatembea, alafu ulikuwa na muundo kama maboga fulani hivi kimemfunika, si ndio? Lakini baadaye ikaja ni kama unaona namna ambavyo yai huwa linapasuka alafu kifaranga kinatoka vile, si ndio? Sasa kwake bana ilifunguka hivi, ni kama yani ilikuwa ni kama movie fulani hivi, sijui kama unanielewa. Lakini pia idadi ya madansa ambao alikuwa amemsindikiza Zuchu bwana ilikuwa ni nyomi sio nyomi, watu tena takriban kama 200 nyingine tena. Ehe. Alafu ye performance yake ilikuwa ni kama mixer amechanganya kama live na pia playback fulani hivi. Sasa watu walitokea kuenjoy na inasemekana kabisa kwamba mashabiki wa Yanga pia walitendewa haki. Hamna mtu ambaye yani Zuchu atakuwa hana deni kabisa na shabiki wote wa Yanga kwa hicho ambacho alikifanya. Sasa mara tu baada ya Zuchu kuperform, mitandao basi ikawaka moto. Kila mmoja akawa anajiuliza kwa mtazamo wake nani ambaye alitisha zaidi. Kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba inabidi Mbosso aendelee kupewa respect yake kwa hiki ambacho alikifanya, lakini pia kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba Mbosso apewe heshima yake, lakini Zuchu na mwenyewe apewe heshima yake mara mbili zaidi ya namna ambavyo tutakwenda kumpa Mbosso. Sasa hapa kama mashabiki wakagawanyika vile. Sasa sijui waliokuwa wanamsifia Zuchu ni mashabiki wa Yanga tu ambao walitaka pia kuonyesha kwamba na hao walinogesha siku yao, na wale ambao walikuwa wanamponda Mbosso ni mashabiki wale wale wa Yanga ambao pia walitaka kufanya siku ya Simba ionekane kama siku fulani hivi ambayo ilikuwa imepoa. I don't know. Lakini pia wale ambao walikuwa wanamsifia Mbosso, sijui walikuwa wanamsifia kutokana na ushabiki wa Simba, kutaka kuonyesha kwamba siku ya Simba ilinoga zaidi ya siku ya Yanga, na labda inawezekana ikawa ndio sababu ambao pia na wenyewe pia akasema kwamba Mbosso apewe respect yake tu kutokana na kwamba si alioperform siku ya Yanga alikuwa ni Zuchu. Sasa shabiki wa Simba labda anapata matatizo magumu sana kumsifia Zuchu kutokana na kwamba yeye alinogesha siku ya Yanga. Anyway, ndio nimeona ni vizuri pia nikakuachia mjadala ambao unafuatilizia. Niambie, wewe ni shabiki wa Simba ama ni shabiki wa Yanga? Unaweza kuwa shabiki wa Simba lakini alichokifanya Zuchu ukamvulia kofia. Unaweza kuwa ni shabiki wa Yanga lakini alichokifanya Mbosso ukamvulia kofia. Na unaweza kuwa pia shabiki wa Simba na ukaona kabisa kwamba alichokifanya Mbosso ni kitu cha kawaida sana, ama ukawa shabiki wa Yanga lakini ukaona pia alichokifanya Zuchu ni kitu cha kawaida sana. Niambie pale chini kwenye comment section, kati ya Mbosso ujio wake wa kimovie fulani hivi cha kutisha na Zuchu pia ujio wake na madansa wake nyomi sio nyomi. Niambie nani ambaye alitisha, nani ambaye alikukosha, nani ambaye unahisi kabisa kwamba siku nyingine ikitokea kitu kama hichi hapa apewe nafasi nyingine tena aje kufunika. Tumpe Mbosso nafasi nyingine tena ama tumpe Zuchu? Na kama unahisi kwamba wote walifanya vizuri, tafadhali naomba uwape kwa asilimia. Zuchu unampa asilimia ngapi kwenye performance yake na kitu ambacho alikifanya, na Mbosso unampa asilimia ngapi kwa hicho ambacho alikifanya? Pale chini kwenye comment section tafadhali.